Kinata bwana ni mtoto mdogo sana ambaye alikuwa hajui utaratibu wa bosi wangu una muda, nini hataki, nini anapenda.
Kwanza nikaweka kitu kimoja kinaitwa guard foot. Hiyo guard foot kwenye ngumi, yani unakaa ile kwamba mtu hawezi akakutoa.
Mwache. Anakupa na njaa.
Anatilia huruma.
Mrudishe huyo.
Kelele kelele.
Amrudishe. Mrudishe. Mrudishe tu.
Kakanyaliwa kameenda kule kameachiwa kanarudi kanatamba.
Kama nikutanisha kula vitu vyangu namuua. Bro, mimi mtu kama tu kanishika hivi.
Huwezi kuongea sana atakutoa tena.
Unajua mimi nimekaa hivi.
Atakutoa tena.
Umeona hii? Dalei, wallahi alikuwa anaumia.
Weka hapa. Kaa ule.
Utolewe.
Unaumia kama umenilia nimeshindwa kujizuia hapo.
Wow.
Da, yeye jinsi gani jamani? Bro, usirudie. Atakutafutia matatizo.
Ai.
Kinata kalipokuwa kafupi, yani jamani ule ni anachekesha. Kwanza kana mdomo.
Wewe unajua sema ile nimemchukulia tu bado mwana nini kawaida. Unajua yaani alivyokuja ghafla ilikuwa inaitwa Humade. Wallahi ilikuwa anachezea Humade.
Ya ubaki wangu.
Sema niko nasi unajua Wako na familia kwa hiyo vitu fulani vya kulia pia.
familia.
Ukamheshimu.
Kaka jaje hivyo mdogo. Hapo mimi mpaka pale. Na chakula kingeisha vyangu hizi. Ndio ungerudishwa hapo.
Ajua tonge moja anawaza. Kula mdogo wangu. Akubebi tena.
Yaani kwamba mimi nagoza kula kwenye beba mwana wala No, asikupe kichwa atakupoteza.
Akubebi tena.
Wallahi wallahi.
Kula basi usharudishwa kula.
Utampoteza familia hii.